Ndangi, Mzee Ndangi ni filamu mpya ya kichawi.
Ndani. Shikamoo. Ah, huyu anatwanga miziziology huyu.
Pita. Wewe umekuwa nani mshikaji wangu?
Sasa kwa kufilisi sio pumbavu wako. Tuwapeja nimetoka naye mbali sana.
Ah.
Tena sitaki univuruga. Hebu kwanza niache ni.
Hebu tulia basi. Tulia, tulia, tulia bwana. Tulia mwanangu. Oh, tulia, tulia, tulia. Tulia mwanangu, tulia.
Mimi naitwa Ndangi wa Ndangi. Wewe sikujua, mimi ndo utanijua. Na ile ulioiona ile ni kama trailer. Picha kamili inakuja njiani.
Kwani nimekufanya nini mzee Ndangi?
Utajua ulichonifanya. Utajua ulichonifanya.
Umenitia
Kama Mungu alivyopanga.
mbona haya?
Sasa tena masuala yanakujaje?
Sasa hapo Coco Beach wakati huu mtaro utakupitisha maji machafu Coco Beach hapo.
Yaani nimefananisha kama na Coco Beach.
Nani? Hebu niangalie kwanza.
Yaani
Niona. Niangalie babu wewe.
hiyo ndio mimi limenivuruga.
Ndio. Kujua? Nini? Kujua?
Mzee Ndangi, Mzee Ndangi ni filamu mpya ya kichawi. Coming soon. Hii si ya kukosa. Pata nakala yako.
Nenda wanatongoza mashemeji zako. Hivi kweli mwanangu utaishi salama wewe?
Ya huko. Yaani uba tupele.
Unajua kabisa ukoko mimi ndio mzuko wangu. Yaani mimi na ukoko, wewe na ukoko. Ukoko ndo namba 1, wewe namba 5.
We, unanipenda mimi?
Nataka kubwa tu hapa kaida.
We tafadhali.
Amefanya nini tena shemeji?
Batupele sasa hivi kawa mtihani. Tongoza.
Ndio.
Na ule msingi ule wa nazi mimi ndio nilompa mpaka unamuona sasa hivi anauza nazi na jumla na kajenga kibanda chake.
Ndio.
Lazima angenielewa tu.
Baba.
Karibu mama. Mama, vipi mbona hivi? Mbona gani? Ah, mama. Vipi mbona unalia namna hii?
Baba. Wangu amenipiga.
Kisa nini?
Na makosa sio kosa. Nimesonga ugali ukoko sijamwokea.
Ukoko? Ukoko wa ugali?
Huo huo baba unajua wewe.
Ha, kisa kenyewe ndio hicho.
Ndio baba.
Ai ai ai. Sikiliza hivyo hivyo huyu mume ana matatizo gani? Mtoto si mwendawazimu huyu.
Sijui baba, ndio hiyo tu.
Sasa sikiliza mama, mimi nitamuita nitaongea naye vizuri au sio bana? Haya mambo yatakuisha. Nyamaza eh.
Sawa baba, nimekuelewa.
Yaani kisa ndio ukoko tu.
Ukoko
Nyamaza, futa machozi eh. Futa machozi. Mimi nitamuita, nitaongea naye nimuulize tatizo nini. Kwa sababu haiwezekani kila siku mara kafanya jambo hili kafanya.
Sawa baba.
Juzi tu hapa kuna mashtaka yamekuja hapa. Kaenda kumtukana mzee Monga huko, si kitu gani, si mtoto ana matatizo gani jamani?
Sijui baba.
Wewe kumpiga hivyo, hajui kama anataka kufungwa yule. Unampiga mtoto wa kike. Basi mama, mimi nitamuita, nitapiga simu au nitaongea naye vizuri. Muona bwana, yatakuisha mama. Eh, usijali, futa machozi mama eh.
Sawa.
Ya, nyamaza.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nyamaza mwanangu. Ah, mtoto ana matatizo gani sio? Ah. Wewe tu hao. Sasa wewe unaenda haya basi.
Mimi naenda baba.
Mimi nitamtafuta baadaye, nitampigia simu nimwambie.
Sawa baba.
Au sio mama? Ah. Huyu ana hatari ujue huyu. Hivyo hajui kabisa kama kuna jela. Yaani afadhali hata ningezaa mtoto wa kike. Mimi sio mtoto wa kiume. Ovyo ovyo, yaani matatizo juu ya matatizo. Hata sijui kalogwa au bange au kitu gani. Maana mimi mwenyewe ananifanya kama kitambaa karibu baba yake. Ah, mimi nitashinda mambo. Huyu mtoto huyu kuna kitu nitakitafuta na kitamkuta ninachokitafuta.
Anadharau wazazi waliomzaa, ona yupo kama chizi kizaza. Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa. Tambo halina data, utaribu vocha wewe, wanamuita ngata, yangoswe mwachie
Oho.
Afadhali
mwenyewe, atayaona mataka ya ulimwengu,
Wewe unajua hilo swala mimi sitaki juu.
sikiliza mwanangu.
atayaona.
Nimekuita mwanangu. Yamekuja mashtaka hapa kwa mkeo. Wewe nasikia mkeo umempiga, umeona bwana umemdhalilisha. Hivi kweli namna hiyo ndio maisha?
Yule mke wangu mimi, na nimempiga kweli.
Wewe unatafuta jela. Wewe mwenyewe ndio unajiona kidume.
Haina kiuma, mimi nimempiga kweli.
Sasa unapiga nini mtoto wa watu?
Wewe mke wako yangu mimi.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Wewe unaitafuta jela. Yule mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike sasa hivi wana sheria zao.
Utakuwa unamtaka yule.
Mimi namtaka.
Ndio.
Alhamdulillah. Sasa ninachokwambiaje? Wewe unaitafuta lazi. Hivyo mwanangu wewe hivyo zipo mu.
Zima kabisa, zima huko.
Uko timamu kabisa. Wewe unaitafuta lazi.
Hiyo haijalishi kulipa radhi siku tukataka gani mimi haisumbui. Kwanza mimi sio babangu.
Sawa, sawa, zungumza yote, lakini ninachokwambia kuanzia hivi leo.
Ndangi. Wewe sasa kwa sababu baba nishachoka. Wewe ndangi.
Sawa, mimi ndange, lakini ninachokwambiaje mwanangu?
Wewe ndangi.
Huo mwenendo unaokwenda mbaya.
Na mimi sio mwanao.
Wewe yaani wewe mkeo umpige mkeo, mkeo mpige mtu mwingine umgombelezee.
Niite jina langu wale wanazi, mimi ndangi sio wanazi.
Wewe unaenda kumpiga mkeo.
Wewe niite mimi jina langu, niite jina langu wale wanazi na kutandangi, mimi sio mwanao sitaki, mimi sikuti baba wewe ndangi, mimi wale wanazi. Shughuli imeisha.
Sasa sikiliza nikwambie.
Mimi wale wanazi ni ndangi.
Sikiliza nikwambie. Yule mtoto wa watu. Umeelewa? Wewe japo utakuwa unasema umemoa sio mkeo sawa, lakini usiwe kumpiga yule. Kama ana tatizo nampeleka kwa nani, au kwa wazazi wake.
Mimi wewe na
Unakuja kwangu unaeleza.
masuala yako wewe mzee, mimi nishachoka.
Wewe mwanangu una matatizo ujue.
Unaona matatizo vile vile.
Wewe mtoto una matatizo wewe.
Naona matatizo vile vile.
Wewe
Nitakushindia kichwa sasa hivi.
unipiga mimi kichwa.
Wewe.
Unatafuta lazi ninapokuambia. Wewe unaitafuta lazi.
Toa hiyo lazi, toa lazi.
Wewe nitakuachia lazi kweli mimi?
Wewe ukinicha lazi mimi nakuachia lazi vile vile.
Oh. Lazi ah, yaani wewe unaniachia mimi lazi.
Ndio.
Sasa natazungumza kuanzia leo wewe mtoto wewe. Kwanza nasema si mwanangu.
Potelea mbali.
Wewe kama umetoka katika msumari huu wewe. Sina lazi na wewe.
Mimi nasemaje wewe hiyo lazi yako.
Sina lazi na wewe ninapokuambia. Sina lazi na wewe. Ninapokuambiaje? Utaokota makopo tena pia.
Wewe sio lazi na ngoja, wewe sio lazi na mimi, wewe sio lazi na mimi.
Utakuja kukopa wewe. Yaani mimi sio
Na mimi sina lazi na wewe vile vile.
sawa.
Eh.
Kama mimi babako umetoka katika msumari huu.
Wote hatuna lazi.
Nakwambiaje? Wewe nenda.
Na mimi nakwambiaje kwanza leo na mimi sio baba yangu.
Na lazi kukuta. Nakwambiaje? Lazi itakukuta.
Ai nikukosea lazi mimi na mimi nimekukosea lazi wewe, wote sasa tuna lazi.
Sawa, tutashindana.
Eh, wote kunizingua bwana, wewe ndangu nisumbue mimi wale nazi.
Sawa, mimi ndangi wewe wali nenda.
Na mimi sio baba yangu.
Nakwambia kama umetoka kwenye msumari huu, wewe si mwanangu.
Na mimi sio baba yangu.
Haya, tutaona.
Kama umenikosea lazi, wewe sio umenikosea lazi mimi.
Tushindane. Mimi ndangi, wewe si nani wali. Haya, nenda.
Utajua mwenyewe. Haijalishi. Huyu anataka kunizingua bwana kasema eti baba ndangi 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 ndangi.
Utaona kitachokuta katika dunia. Ala. Mtoto gani wewe?
Ndangi ndo kitaka gari kitaka.
Anadharau wazazi waliomzaa, ona yupo kama chizi kizaza.
Mtoto anaharibika na bange. Wewe ngoja, wewe utaona maisha wewe. Yaani mtoto kila kiambiwa ni.
Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa,
Ah! Semeji. Nalo.
Vipi? Ah!
tena kila dawa, taki
Pele. Mimi namuitaga huyu mcheza mpira huyu.
Eh.
Maana huyu angekuwa kama mimi sijalemaa na mimi
kushauriwa,
Eh.
mwenyewe ningekuwa mcheza mpira.
tambuani data utaribu vocha wewe,
Ah, shemeji, kulikoni shemeji? Mbona naona hai hai na mtoto? Unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda huku mara moja.
wanamuita ngata yanguswe mwachie mwenyewe,
Ndio, kufanya nini tena? Maana naona na mtoto hai hai.
Naenda tu kwa rafiki yangu.
atayaona
Aha. Za nyumbani vipi?
Ah, nyumbani matatizo shemeji.
Matatizo yapi tena?
Shemeji, matatizo si Batupele.
Amefanya nini tena shemeji?
Batupele sasa hivi kawa mtihani.
Unanitisha kidogo shemeji, mtihani yake.
Kutishi.
Eh.
Batupele majuzi yenyewe katoka kunipiga. Usimuona mkono huu?
Ah, nauona mpaka mshipa unataka kutokea nje.
Eh. Yaani kanipiga hadi huku shemeji, umeona? Pengine hadi kwa shoti kukufunulia shemeji.
Naona. Yaani umekuwa shingo wako kama tembo.
Ah, yaani nimevimba huku kote shemeji.
Pole sana shemeji.
Ah,
Pele, tulia. Tunaongea wakubwa.
sasa sababu ukoko.
Wewe shemeji, ukoko?
Ukoko huu shemeji.
Ukoko ndio kisa kukupiga?
Eh.
Lakini naye ukoko unaleta. Ukoko naye ukiutupa hivi hivi kidogo na kwa mtihani. Ah, lakini shemeji sikutishe. Mimi na yeye kidogo tofauti. Mimi mwenzio kama ukoko mke wangu akitia maji, sikuwahi kufikia kumpiga na flash.
Eh.
Ila siku nikiwa hapo hapo na hakikisha beto tu beto nagandana na ukoko. Lakini yeye sasa kakosea, anafikia wewe tena kukupiga.
Ananipiga kabisa kwa ajili ya ukoko.
Kweli. Au shemeji ameshawahi kufikia kwenye yale mambo yetu ya kunywa kunywa. Maana yule tangu shule ndoto yake nyingi awe mnywa pombe.
Anywi.
Apigipigi vinibu.
Hapana shemeji, sikufichi. Pombe sijui sigara hata hajawahi. Ipo vile vile tu.
Basi sawa. Shemeji, mimi nimekuelewa.
Yaani wewe acha tu shemeji.
Pole sana shemeji.
Asante, ila naomba ukae naye tu ongee naye kuhusu hili swala.
Sawa shemeji, mimi nimekusikia.
Manake siku hizi kawa mkali. Ukae naye, yani swala linaniumiza kweli yani shemeji.
Tazungumza naye. Atanielewa shemeji, wala usijali. Kuhusu hilo mimi niamini.
Sawa shemeji.
Haya basi shemeji, naona ulikuwa unaelekea elekea huko tena.
Sawa. Haya. Na kwa rafiki yangu sijui nitamkuta na mvua hizi.
Anaweza akamkuta mawaga haya tena.
Ndio naenda kumwangalia.
Unaweza ukamkuta yuko nyumbani anatengeneza familia.
Kweli. Ndio naenda kubahatisha.
Basi sawa.
Haya shemeji.
Tutaonana na mimi tena, ngoja niwahi huku huku maana sasa hivi nikamwahi sasa hivi maji ya angali moto.
Haya. Haya shemeji.
Haya shemeji.
Haya bye.
Ah, huyu sasa kashakuwa na tabia mbaya. Na mimi madhani nilikuwa nataka kwenda huku, niende huku nikamkomeshe vizuri. Ukoko tu nampiga, lakini naye ukoko ukitia ndimu unakuwa tesa. Jambo uliwahi la moto moto. Mtu unampiga kweli kwa sababu ya ukoko. Ah we, atanitambua mbona?
Yeah, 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 yeah. Anazarau wazazi.
Pia nakuona unatokea zako hivi. Huku kuna nini tena? Mbona naona hai hai vipi?
Wewe na kuhusu nini?
Inawezekana kweli sinihusu umbea wangu. Tuache hayo. Wewe na mimi nimepata malalamiko kutoka kwa shemeji ambayo ni mkeo wewe. Jambo unaolifanya bwana waliwanazi sio zuri kabisa. Yule mwanamke umemuoa kwa sababu ya furaha yako.
Nakusikiliza, ongea tu.
Hiyo kumfanya kigongondo, mara hapa umempiga, mara hapa umemfanya hivi, mara leo nongwa, kitu kidogo tu wewe kwako kikubwa. Sio zuri kabisa. Mimi kama rafiki yako lazima nikae imara nikuambie. Ikiwezekana kama umetoka nje ya mstari unyoke.
Ushamaliza?
Nimeweka koma hapo.
Tuzi sio kama nilivyonyamaza ninakuogopa. Maisha kwangu mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Mimi si mke wangu mimi yule. Na hata kama nimempiga si nimempiga mke wangu, nimekupiga wewe.
Subiri kwanza wale wanazi. Unaposema hivyo unakosea. Unajua mimi ni ndugu yako. Yaani kama mpenzi wewe ingekupa mpenzi wangu wa utotoni, lakini sasa hivi nimekuwa wewe ni rafiki yangu. Yaani hapana mfano.
Kwa mimi mwanamke. Kwa hiyo yaani mifano yako unanitukana mimi, maana mimi mwanamke wewe ndio mpenzi wako mimi.
Yaani wewe ni rafiki yangu manake toka nitoke. Siwezi kuona wewe unapotea mimi nikakaa kimya.
Sasa sikiza nikwambie ujue. Maisha yangu mimi kimpango wangu na kimpango wako. Kwanza leo mchezo mimi usinifuatilie. Sawa? Sasa sikiza nikwambie ujue.
Simaanishi hivyo.
Mimi wa baba yangu mwenyewe unavyomuona baba yangu au yule mzee mimi simuogopi. Na mzee vivyo nitamtukana sana tu yani. Umeona?
Ah, kumbe kweli unangata.
Sasa iwe ngata, liwe tenga, liwe gunia, liwe nini, hiyo haikuhusu. Yaani maisha yangu mimi na familia yangu na mke wangu mimi yaache kama yalivyo. Unanifuatilia kitu gani mchuzi?
Mimi nakwambia haya kwa sababu ya maisha yako. Sawa? Kwa sababu ya maisha yako. Ile ni ndoa yako. Mimi sipendi wewe rafiki yangu uharibikiwe.
Mchuzi, nisikize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sasa kwanza yani usinifuatilie kabisa. Mimi na maisha yangu na ndoa yangu sina maisha yangu. Mimi mwenyewe kimpango wangu. Kwani yule mke ulinitafutia wewe? Kama nikimpiga kwani Wewe nakuma nini? Nikienda polisi kwa nini nakuma nini? Nataka wewe jela.
Sasa wewe unaona, subiri.
Wewe mpuzi nini wewe?
Kama una hamu ya kupiga, kwani usiende kununua ile ngoma ukaiwamba ukaona ipiga? Zinalia vizuri zile, sio unampiga mkeo.
Bwana wangu wewe, sikiza nikwambie. Yaani tena ukome kabisa. Wewe nishajua kwamba wewe mke wangu je unamtaka vile vile. Wewe mke wangu unamtaka.
Mimi mbwana walionazi siwezi kuingia kandarasi katika mke wako.
Na huo mguu wako uliokuwa mbovu huo, mimi nitaongeza tena niuvunje. Kama unatembea hivi, sasa utatembea na miguu mitatu. Kwanza leo mwanangu, mimi na maisha yangu, mimi sitaki kunifuatilia yule mke wangu mimi, kwani mke wako wewe? Na sio wewe mke wako mpige. Wewe mwendawazimu nini wewe? Nenda bwana huko kikanzu kile.
Mimi naelekea huku na nisukuma huku.
Kokote wewe nenda tu.
Fanya vitu vya kibinadamu. Haya nakwambia atakuja kukurudia. Wewe ndugu yangu siwezi kukuacha.
Mimi yani nakwambiaje?
Haya.
Huo mguu
Mama.
ukoma tena kunifuatilia katika maisha yangu.
Wali wanazi unanifanyia hivi mimi leo?
Mpuzi wewe, na nitauvunja kabisa huo, utembea na miguu mitatu.
Wali wanazi wewe unanipiga mie?
Wewe nakupiga. Uzi nini wewe? Haya, wewe unataka ushapata.
Mashehe wale wanapataga tabu. Huyu leo katoka nikatia chini. Wengine wanakuwa wana bwana. Nimeona kabisa kuna msipa hapa mmoja kama. Kumbe naye anapigana yule. Bwana, usangenivunja nyonga kabisa. Wai wenyewe madibo huku hivi anakuanguka, ungenikata shingo bwana.
Wewe waliwanazi wewe.
Kelele.
Haya. Ila mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Ndio ameniona hapa. Nilipokaa kana ndatala wewe. Haya bwana, mjanja wewe.
Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa. Tambo halina data, utaharibu vocha wewe. Wanamuita ngata, Nyangoswe mwachie mwenyewe. Atayaona si anataka ya ulimwengu, atayaona wanafundisha kwa vitendo, atayaona anadharau wazee, heshima.
Karibu. Asante mbona fanya usafi tu shoga yangu. Unakasiaje? Karibu shoga. Asante. Karibu. Asante unaacha baada ya
Ai, mwenzangu haja mgeni mwenzangu. Kufagia kwa usafi gani ulikuwa nao? Karibu. Vipi? Poa ame. Mwenzangu au tunakula nini? Anaanzaje kukaa nyumbani sasa hivi? Niambie.
Safi tu.
Naona unazidi kunenepa.
Nenepe wapi, si matatizo kila siku.
Mwili inaonekana tunakwenda tuoni.
Ni ile asili shoga yangu.
Niambie.
Safi tu mtu. Nimekuja hapa nimeita mwenzangu, nimezunguka kote, nimeita.
Lini?
Sijui jana, sijui ile nimejuzi nimekuja.
Shoga yangu nyumbani panakalika.
Nilikuja na mwanangu.
Shoga yangu mambo kuhangaika. Niko na mafenesi yangu matatu wameiva ndani ya harufu imeshika, nikaona bora nikasukuma tupate hela ya chai. Si unajua hata maisha yenyewe.
Ni kweli lakini umefanya vizuri tu.
Ndio hivyo tunapambana. Mwanaume anahangaikia huku, mwanamke anahangaikia huku hadi siku ziende.
Mara nimegonga kweli yani hata sijakuona.
We. Pole. Niambie.
Shoga yangu, nimekuja kuomba ushauri. Swala hili la mume wangu. Nataka niondoke.
Uende wapi?
Mimi nataka niondoke naye talaka.
Kwa hayo hayo kuna mengine.
Wayo wayo.
Ai, shoga yangu sikushauri.
Kila siku yanazidi kuongezeka. Sawa maisha yangu kila siku. Nashindwa.
Shoga yangu, si unajua maisha sasa hivi kwa magumu, na una mtoto mdogo yule unatoka naenda kutangatanga na njia. Unajua sasa hivi wanaume wengi hawapendi watu wa kambo hivyo. Ah, umeenda huko tena bwana ndo kunamkuta mwanaume bora hata yule baba yake alikuwa anafanya vituo kuliko hata bwana kunyanyasia mwanao. Bora tu vumilie, mtoto bado mdogo yule.
Nitaenda tu nyumbani, si nitaenda wapi?
Bwana nyumbani sawa, lakini shoga yangu sasa hivi ugali wa kengele haupendezi. Shoga yangu ugali nyumbani kwako kwa mume wako ugali wa moto sasa hivi shoga yangu atakuacha. Kwa ndio ana mapungufu yake, lakini ndio hivyo. Unabidi uvumilie maisha yenyewe magumu shoga yangu. Unajua mvua zinanyesha mwenzangu, hali ngumu.
Ni kweli.
Inabidi uvumilie. Hauna kwa kutoka siku na nyumbani sijakushauri. Watu ujivumilie.
Yaani unavyoniambia hivyo nivumilie roho yangu yani ina sita sita.
Sawa, japokuwa sijui yani ya uko huko, yani sijajua moyo wako wewe unapanga nini, lakini kwa kuondoka nyumbani bado anavumilia. Unafikiri kwenye ndoa kuna mazuri? Mimi nakwambia huko ndani sikwambii mengi, lakini ndio hivyo tunavumilia.
Bora hata wewe shoga yangu.
Kwa nje unasema tu.
Ndio hivyo mvumilivu.
Mimi nadhalilishwa nakwambia, unajua nadhalilishwa.
Ndio wanaume hawafanani.
Napigwa mie, nadhalilishwa kila siku. Bahati pale kila siku mimi ananidhalilisha. Majirani aibu.
Najua maisha yenyewe ni maisha magumu kama unavyotuona, alafu maisha ya ndoa ndio yalivyo shoga yangu.
Yaani
Mimi sikushauri kuondoka. Maisha ya ndoa kusukuta ndoa zetu watu wanacheka wanafuraha shoga yangu. Mimi muda shemeji yako muda mwingine tunavurugana humo. Muda mwingine hata ukija mgeni tu tunacheka tunaonyeshana meno kwa sababu kaja mgeni. Lakini muda mwingine humo ndani mnavurugika tena, maisha ndio yalivyo, tunavyo siku ziende. Shoga yangu ugali wa kengele sasa kuna kusubiri ugali wa kengele kwa baba na mama. Shoga yangu sijakushauri. Alafu mtoto bado mdogo. Unajua wanaume muda mwingine mimi nahisi kwa sababu wewe unalea mtoto bado mdogo, wanaume si unajua mambo yao.
Usiseme hivyo, mume wangu sasa amekuwa na ngata. Yaani hatari, hafai.
Mimi hata siamini bwana. Atakuja kubadilika. Mimi naamini kwamba ni wewe kwa sababu unalea. Ndio hivyo, na siku moja moja mpege vile. Mbele na nini yule naye?
Ah, hataki.
Hujaamua bwana.
Batupele.
Ukiamua unaweza.
Vitu vingine hata hataki.
Hujaamua shoga yangu. Ukiamua, yaani wewe vya akiba vile.
Kawa mkali, hata unaweza mnampeti peti hivi hata hataki.
Vya akiba vile shoga yangu.
Hataki.
Sikushauri shoga yangu kuondoka. Wewe vumilia. Atakuja kubadilika, utakuja kushangaa. Niamini mimi. Atakuja kubadilika yote utasahau.
Kubadilika, sidhani kama atabadilika.
Atabadilika. Ndio hivyo, vumilia shoga yangu, maisha ni magumu haya, mtoto bado mdogo yule.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa, nitavumilia.
Shoga yangu vumilia.
Sawa.
Ndio ndoa zenyewe hivi shoga yangu, ndoa chache kama hivyo unavyoziona.
Haya shoga, ngoja nikuache, nimwache mwanangu hapo, nikimbia tu.
Ah?
Unajua vile atalia.
Ah, nikwambia twende shemeji tena.
Haya sawa.
Wewe fanya kweli afu utaona.
Hapa nijaribu.
Jaribu shoga yangu. Walifanya kama ndo mnaoana wewe, ndio kwa siku ya harusi ile. Ana sababu haijaisha. Ah, shoga yangu ndio hivyo.
Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa. Tambo halina data, utaribu vocha wewe.
Mama Atupele.
Tangata ngoswe mwachie mwenyewe.
Mama Atupele. Mama Atupele.
Be, mume wangu.
Tangu mwanzo ninakuita mara tatu tatu mara nne nne. Kwa nini hutaki kuitikia?
Nakuja Batupele.
Njoo sasa hivi.
Haya mume wangu.
Nanongwa na wewe.
Atayaona anadharau wazee, heshima
Tatizo gani? Batupele. Niambie mume wangu.
Hakuna cha mume wangu wala cha mke wangu. Nimekuita mama Atupele na wewe niite baba Atupele hivyo hivyo. Kwani kuita baba Atupele sio jina? Kwani kwa mimi nimekiwa kijiji? Nimewa dunia mimi? Nimekukuta njiani umesimama na mtu. Yule nani?
yeah, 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 yeah. Anadharau wazazi waliomzaa, ona yupo kamba chizi kizaza. Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa. Tambo halina data, utaribu vocha wewe. Wanamuita ngata, yangoswe mwachie mwenyewe. Atayaona si anataka ya ulimwengu, atayaona wanafundisha kwa vitendo, atayaona anadharau wazee, heshima ana anampiga mkewe, anadharau wazee, heshima ana anampiga mkewe. Ngata ngata huyo,